Kuvina. We Kuvina we. We Kuvina we. Kuvina.
Wewe nani bwana?
Ah. Mimi bwana, ndugu yako Kamacho, kipenzi chako, familia yako, udugu udugu udugu, tushibane, tufahamiane. Kuvina.
Mimi naumwa bwana.
Ah. Mimi nimekuja kwako kuja kukuona. Kila siku unakujaga kwangu, na mimi leo nimeamua kuja kwako nije nikuone swaiba yangu kipenzi, kipenzi changu cha moyo wangu. Toka bwana.
Mimi naumwa bwana, wewe bwana.
Ha? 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 Macho yangu ama naota?
Kamacho.
Kuvina. Vipi baba, umegongwa na gari au umegongwa na Scania au umegongwa na inverter? Inverter ya janleta.
Ah. Ah.
Huyu itakuwa mtu amekupiga ama kama sio mtu itakuwa umedondokewa na gogo. Hebu nipe story, ilikuwaje kwaje paka ukaumia kiasi hiko?
Sikiliza.
Eh.
Mimi nimeanguka juu toka juu ya gorofa.
Eh.
Nimeanguka toka juu ya gorofa, nilikuwa namfukuzia mke wa Sherikani.
Wewe Wewe bwana eh.
Mke wa Kihindi yule. Ndio mke wa Muhindi. Mimi nimefika pale, mwanangu amenipigia simu. Kuchi kuti hotahe shishinagi.
Eh.
Mimi nikamwambiaje? Haya poa, nakuja. Yaani anakwambia njoo upanda gorofani. Maana mimi nikatoka zangu hapa nikapanda hadi wapi? Gorofani. Sasa nilikuwa sitaki nipite ndani, nilikuwa najua Wahindi wataniona, Sherikani ataniona.
Eh.
Kwa hiyo nikadanki danki madirishani pap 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 pap, nikapanda hadi juu.
Ndio.
Nilivyopanda kule juu, macho kwa macho nakutana na Sherikani huyo hapa. Shishinagi kuchi kuchi hotahe chibo benga chibo Dangote. Mihi huyu vipi? Ha! Kudadeki akanisukuma, nataka nikimbia, akanisukuma, ndo nikawa nataka nianguke sasa juu ya gorofa. Nikacheki pa kukanyaga mna, ndo nikaanguka. Katika kuanguka ndo yule mke wake Sherikani akandaka hivi. Alivyondaka ndo nikawa nimeteleza, ndo nikaanguka.
Eh bwana eh, kwa hiyo hapa ndo
mimi nimeanguka. Bwana wewe unaniumiza bwana unapobonyeza hapo.
Sikiliza nikwambie.
Sasa unanicheka nini?
Umeniona mimi? Ndio maana wananiita Kamacho. Yaani mimi nimeona matukio yote, nimeona, usinidanganye.
Wewe umeona kama mimi napigwa?
Ah, hamna. Ah, hamna, mimi sijaona bwana. Nisikilize nikwambie kitu. Kwa manundu kama hayo sio mimi nione, mimi natabiri tu. Mimi si unajua mzee wa kutabiri, nimetabiri tu wewe kama umepigwa.
Sema ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Mimi hapa alinipigia simu wakala wa michezo ya kubahatisha.
Ah.
Yule wakala wa michezo ya kubahatisha alivyonipigia simu akaniambiaje?
Eh.
E bwana, wewe unachezaga michezo ya kubahatisha? Mimi huwaga sichezi.
Eh.
Lakini kasema nacheza mimi, nacheza.
Wacha.
Nikajua hili donge la nono.
Eh.
Umeona? Akaniambia umeshinda 700,000.
Na huyo meneja kubahatisha 700,000 yeye hana.
Hiyo 700,000 anayo. Wale si ofisi ya michezo ya kubahatisha.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikamwambiaje hiyo hela nije kuchukulia ofisini au unanitumia kwenye simu? Akaniambiaje hiyo hela tuma kwanza 100,000 ili upate 700,000, inakuwa jumla 800,000. Mimi nikasukuti nikasukuti nikasukuti, sina hela.
Eh.
Ila nikasema mimi mtoto wa mjini, umeona?
Eh.
Nikasema hapa sasa kwa haraka haraka niende wapi? Niende kwa wakala. Nikamwambia tuma 100,000.
Eh.
Kwa sababu yule meneja wa michezo ya kubahatisha nilivyoongea naye kwenye simu akanijia na namba yake. Nikaenda kumpa wakala atume hela. Nikajua tu akituma itaingia kwenye simu na yeye nitampa 100,000 yake, afu mimi nitabaki na 600,000 yangu.
Mm.
Eh bwana, nilipofika pale nimwambia tuma hela, namba gani hii hapa? Mimi kumbe hela sina.
Yeah.
Alivyotuma ile hela, oya mwanangu, hela haijaingia mle.
Eh.
Oya wakala akanijia juu, alivyonijia juu anakuja jibu, nikampa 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 nikawapiga wote.
Wewe umepigwa na umepigika kweli kweli. Yaani wewe
Mimi sijapigwa kwenye kibanda cha wakala, sijapigwa mimi.
Nisikilize nikwambie kitu. Mimi hapa ningelikuwa mimi nisingekubali kutoka hayo manundu. Yaani haya manundu niliyotoka mara ya kwanza ilikuwa bahati mbaya. Kwanza alikuwa hanijui mimi ni mtu wa design gani.
Oya.
Alikuwa hawanijui mimi napiga style gani.
Mimi naenda kulala.
Sio kwenda kulala, mimi ndo nakupanga. Mimi ningekuwa mimi nisingepigika.
Mimi naenda kulala.
Wewe unapigikaje kibuye kizembezembe?
Oya mwanangu, mimi naenda kulala.
Ila umeumia baba.
Kunisanifu au?
Ila baba umeumia.
Oya nenda bwana,
Baba umeumia baba. Umepigika bwana.
Bwana nikome.
Sawa ndugu yangu, tukutane kijiweni.
Bwana nenda bwana, nisikie nimetoka dirishani.
Tukutane kijiweni kule kule kwa kila siku.
Bwana nenda huko.
Baba utamu sana.
Samani mjukuu wangu, habari yako?
Salama. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba. Mimi naitwa Mzee Macho Kumchuzi. Napendaga sana mchuzi kuliko nyama. Mimi shughuli zangu najishughulisha na uganga, nauzaga dawa mbalimbali, dawa za kuongeza ipusi, za kuongeza manyama, dawa za kuishi bure kwenye nyumba za kupanga.
Basi mzee wangu, kama wewe unauza dawa hizo, mimi nitakuwa unisaidie dawa ya kuongeza mashine.
Yani kila kitu Ndiyo ninazo hizo.
Mashine iongezeke.
Kama una mashine moja ya kusaga, unaweza kuwa na ya kukoboa pia. Kwa hiyo nauza dawa za kupunguza umbea, nauza dawa nyingi sana. Mimi nimetokea huko shule ya Tanga huko kwa mzee Doto, nimekuja huku Mletele huku namfuata mjukuu wangu tena, mjukuu wangu wa damu. Umewe mjukuu wangu huyu, yeye mimi nataka niongee naye, lakini sasa hapa sina simu na simu yangu ilitumbukia kwenye ulansi. Mimi ilitumbukiaga kwenye ulansi, nilikuwa nakunywa ikatumbukia. Sasa naomba nisaidie simu yako, alafu sasa niongee naye niweze kujua kwake wapi, kwa sababu kiukweli kabisa siukumbuki kwake. Sikumbuki kwake.
Basi sawa mzee wangu, unajua sisi hapa vijana tumeambiwa tuwape nafasi wazee. Wazee wakiwa nyuma tunawatoa nyuma, tunawaweka mbele. Unakaa mbele yangu bwana, unajinafasi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee wangu mimi bwana, simu hii hapa. Chukua simu, ina salio la kutosha, piga, ongea, jinafasi, jiachie mzee wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana mjukuu.
Kuwa huru bwana, simu kama yako.
Namba yake unaijua?
Namba yake mimi sina. Wewe si ndio mwenye ndo mjukuu wako?
Kugafilika, kugafilika, kugafilika.
Uzee, si unajua uzee mnajifanya mnajisahau sahau.
0257.
We mpigie tu humo.
Halo mjukuu wangu, naona mtandao kidogo unasumbua. Mzee Macho Kumchuzi hapa, mtandao naona unasumbua, ngoja nisogee hapa.
Ongea nao tu. Yaani wazee kama hawa mimi nawatafuta sana, na huyu mzee leo hawezi kuondoka bila kunipa dawa ya kuongeza mashine, na akinipa dawa ya kuongeza mashine lazima waseme. Ongea tu mzee wangu, kuwa na free, kuwa free. Wazee kama hawa duniani ndio inabidi wawe wengi wengi, wawe wanne, watano, sita, saba hadi 10.
Kudadeki zake, kudadadeki oyo oyo oyo, kudadadeki bonge la tambo, shamba kweli mzee. Mzee babu yako adeki.
Huyu mzee naye huyu mbona kaenda mbali sana? Ngoja nimvumilie kidogo. Simu yangu lakini ile pale kubwa ile tambo lile. Tambo lile pale smartphone. Babu, babu. Mzee, mzee. Mbona haonekani? Babu. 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 Babu.
Wauni, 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 kijiwe kimepoa.
Kama hakuna cha kupoa. Kama wewe unataka kijiwe kichangamke, ingia kati hapo bwana, kuvina, mwaga miuno, mwaga miuno, katika miuno, kijiwe kinachangamka, sisi tunacheka, tuna enjoy.
Oh, mimi nilimwage hapa uno, nilimwage uno. Nyinyi mnanikodolea macho tu au sio macho kuona?
Sikiliza jomba, ukiona kijiwe kimepoa kuna mawili, watu hawana pesa wala tuna njaa.
Sikilizeni, ngoja mimi niwachangamshe kwanza. Ngojeni kwanza, kabla ya yote niwapeni story.
Sijui umeelewa vizuri. Si mnanijueni mimi mtu mkali Si mnanijua mtu mkali Wanangu, kuna siku moja hivi, sawa, nilikuwa naenda Zanzibar.
Sana. kwa wewe.
Bwana
Sijui umeelewa vizuri. Mwanangu, ni wakati nipo ndani ya meli, si nikakutana na piskali.
We!
Oya, piskali mwanangu nikaimendea, nikaitamani. Mwanangu nikaifuata, nikamwambiaje? Oya we sister, mimi ni mtu mkali, mimi mtu hatari. Huku Zanzibar na kujaga kwa baskeli. Oya, mtoto akacheka, akasema hizi itikeli, si unajua itikeli? Alivyocheka mwanangu nikamcheki, nikamsifia. Nilivyomsifia mwanangu nikamuomba namba. Mtoto akupinga. Mtoto akupinga. Mtoto akanipa namba. Sasa alivyonipa namba mwanangu, mtoto ile 2 na 3 mtoto akakaa. Sasa mtoto akawa anataka anipe nini? Anipe shamba nijaribu kulima. Yaani anipe shamba ajue kama mimi najua kulima. Oya, hilo shamba lina matuta mawili tu.
Bwana,
hilo shamba linaning'inia mwanangu kwa miguu, lina miguu linaning'inia kwa hewa.
Usiongee sana.
Kwanza lina matuta hayo. Alafu sasa hilo shamba alilimwi kwa jembe, hilo shamba linalimwa kwa viwembe. Wauni. Oya mwanangu akanipa lile shamba mwanangu. Mimi nikalicheki. Ah, ebwane, sijui niwaambieje. Sema story inaishia hapo. Maana huko mbele naona kwa kuniangalia huko. Naweza nikalibaki. Lakini kifupi wanangu nilifaidi. Oya mtoto mkali. Mtoto ni mkali. Karibu blaza.
Karibu, karibu.
Karibu blaza.
Karibu. Karibu kijiwe mjomba.
Huyu.
Safi. Karibu bro.
Karibu, karibu, karibu ndugu yetu.
Sisi hapa hatuvuti bange, hatuvuti chochote, sisi tunavuta sigara. Sisi ni mwendo wa sigara, sigara, sigara.
Karibu blaza.
Karibu.
Inaonekana mstaarabu sana blaza.
Sigara.
Mcheshi.
Blaza
sura ngeni.
Huyu eh?
Sikufahamu bro, unanijua? Unanifahamu?
Sasa ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo blaza, ndio huyo.
Oya, mbona kama sielewi?
Sema ana wasiwasi na wewe.
Ya kufanyaje? Bro vipi? Karibu bro.
Mimi ni afisa usalama kutoka jeshi la polisi FFU Field Force. Fanya fujo uone.
Blaza, mbona hicho kitambulisho cha mpiga kura hicho? Alafu picha sio yako.
Wewe unanipangia mimi? Unanipangia mimi askari?
Wewe blaza, wewe
unanipangia mimi nichague kitambulisho cha kuonyesha wewe?
Sikiliza, kama wewe ni askari samahani. Wewe sasa bro, hili begi langu blaza.
Unataka nikupeleke kituoni?
Blaza, mimi mbona niko fresh tu, raia mwema blaza. Au ndo mambo ya maandamano tena? Hii maajabu. Blaza, hilo begi langu mimi blaza.
Tulia, nimesema.
Sielewi unatafuta nini bro.
Unabishana na FFU.
Hapana, kirefu chake nini bro?
Fanya fujo uone. Hizi si bangi hizi.
Bangi hizo ameweka nani? Mimi sijaweka bangi na mimi hapa hilo begi langu la kilo hizo bangi mimi sielewi, sio za mimi. Blaza, serious kabisa. Mimi hapa mtu mtukutu tena. Mimi hapa mtu mstaarabu kabisa blaza. Serious, niangalie blaza. Mimi kama mimi hizo bangi sisijui na sio zangu. Ni kweli umeona kwenye begi langu lakini sihusiki. Serious blaza. Mimi kuna nguo zangu tu nauzaga mitumba. Umeona?
Sasa unataka nikusamee?
Yeah.
Usijali. Nitakusamehe. Lakini nitakusamehe kituoni. Katikati ya kituo cha polisi ukiwa unachezea malungu unapigwa.
Aya, blaza, samahani blaza, sikiliza blaza. Usinipeleke polisi. Manyapara jau bro, jau. Kuna watu walienda wanaume kamili, wamerudi huku ni wavulana.
Umewahi ku left group?
Sijawahi ku left group, ila ukinipeleka kule jau blaza, kule.
Sasa nisikilize.
Blaza, samahani, naomba unisamehe, usinipeleke jela, usinipeleke polisi. Blaza, kama vipi tuyamalize tu blaza.
Unataka tumalizane au nikusaidie?
Eh?
Unataka tumalizane au nikusaidie?
Nisaidie. Blaza, nisaidie.
Inawezekana humu ukawa hata na meno ya tembo.
Hamna blaza.
Nyinyi hamueleweki nyinyi.
Blaza, unasikia blaza? Blaza, sema tu nikupe shilingi ngapi tumalizane. Ionekane tu nimeibiwa. Sema tu nikupe shilingi ngapi. Unaona unaninyanyasa. Wenzangu wote wamemwagika wamekimbia.
Hapo kidogo unaanza kueleweka.
Hamna kitu humo, kuna nguo tu mimi nauza mitumba blaza.
Hamna bangi zingine?
Hamna bangi humo, hata hizo zenyewe nashangaa. Inawezekana siku ambayo nanunua ili begi, huyo muuza begi ndo labda wazungu
Tulia sasa, usiruke kesi na kupeleka kituoni.
Labda China ndo alikuwa anatumia bangi.
Tulia, wewe China, wewe ushakusikia Doni anatumia bangi? Au jetilii?
Sema wale wana vichwa vyepesi hawakawi kulewa, watumie wale.
Sasa sikia. Nataka nikusaidie, unataka nikusaidie?
Naomba unisaidie, nisamee. Mimi mwanaume mwenzio. Sasa siku nyingine unaweza ukakutana na demu wangu nini, demu mkali nini, nikakukuta ugoni nini, afu unashangaa nimekushika ugoni, yule ndo demu wangu mimi sasa. Umeona? Baada ya kukupiga chemba nini na kusamee nini na kupotezea. Si unajua afande? Mimi na demu mkali mwanangu.
100,000.
Hii kesi kubwa, ukienda mahakamani utoki.
Blaza, mimi muuza mitumba, mtaji wangu tu wa 5,000 6,000, nachukua mitumba 300 300.
Miaka 3. Twende.
Blaza, samahani blaza.
Twende.
Blaza, samahani blaza, samahani. Mimi nakubia 50,000 nayo. Na 50,000.
50,000.
50,000 unaniumiza blaza.
Nitafanyia nini mimi 50,000?
Sasa blaza, sio kwa ajili ya malengo, katimize malengo, unanisaidia ndugu yako. Unataka hela mtaji hapa hapa blaza. Umeona? Wahindi wanasema kuch kuch hota hai.
Mimi naona kwamba tukienda kwanza kituoni kwanza.
Umeona? Hamna blaza, nakupa 50,000.
50,000.
Mimi naye 50,000 na uhakika nilichukua ya mchezo.
Unataka tusaidiane au nikusaidie?
Unanisaidia mimi, unisaidie mimi, nimekosa mimi. Hela zipo, ni nyekundu kabisa, shuka la Kimasai. Blaza, hela ninazo. Blaza, hela ninazo hapa. Blaza, hapa kuna hela nyingi. Sawa, kuna hela nyingi kama za kutosha. Sijui umeelewa? Sasa kwa kuwa nakukubali na kuachia na waleti.
Hakuna bangi?
Umo?
Anania mkali nini hapa?
Hamna bangi. Hela si nimeshakupa.
Ah.
Yeah. Kitambulisho hicho hapo cha taifa, ila baki nacho tu. Pale picha yake hapo haieleweki vizuri.
Okay.
Wanaweza kujua wewe ukaitumia.
Ah, anza 50,000 hiyo.
Nisamee, nisamee sana.
Sasa sikia.
Yeah.
Mimi nina moyo mwema sana.
Ndio.
Kwa sababu nimeamua kukusaidia.
Ndio blaza.
Nafanya kitu hichi.
Moja tu.
Nafumba macho.
Yeah.
Nikifumbua.
Bila kunipa waleti. Waleti ndo naliomba hilo bro.
Mungu mtoe kwanza.
Yeah.
Nafumba macho.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Nikifumbua.
Yeah. Ah, nimeshakuelewa.
Nikifumbua.
Blaza, mimi naondoka bro.
Nasema nikikuona hapa.
Ndugu yangu, wewe umenionyesha kwamba wewe ni hodari na unaweza, umetisha sana.
Mimi ni mwamba. Yaani unaposikia mwamba basi mimi ni mwamba.
Na mimi ndo maana nikakutafuta wewe.
Kwanza wewe hujakosea kunichukua mtu kama mimi kunipeleka pale kunipa lile dili.
Kabisa.
Sisi ni watu ambao tumepitia mafunzo fulani ya JKT, yani KKT, kanisa Lutheran. Yaani sisi huwa tunamaliza vile ni vitu vidogo vidogo sana. Kwa maana pale mimi nilichokuwa nataka nikifanye ni kufurahishe ili siku nyingine ukipata dili uniletee, tulipige tena.
Kabisa. Yeah. Yaani mimi mwenyewe sijaamini.
Sasa maneno mengi hayajengi gorofa.
Kabisa. Kabisa. Maneno mengi wanasema hayatengenezi nyumba wala kibanda. Maneno mengi yanamaliza faida ya maendeleo.
Una akili wewe?
Kabisa kabisa. Mimi najua umepiga mzigo wa kwenda kabisa. Mzigo wa kwenda.
Yaani wewe una akili sana.
Na nimesema yule boya lazima nijue miaka hii. Ndio.
Sio dili dili, mtu unakuwa unashindwa kufanyaje? Unakuwa unashindwa kulicheza. Unapokutana na dili, dili ni la kulicheza kwenye maisha. Hakikisha unavyocheza dili lako, piga pasi vizuri. Pasi isiende kushoto wala isiende kulia. Iende katika hii pesa bwana.
Nikuazime mate, nikuazime mate.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo bwana wewe. Lazima ukae uangalie kwamba hili dili unapocheza unacheza katika mazingira gani.
Kabisa kabisa.
Ni vitu ambavyo vinawezekana.
Basi sawa. Mimi ninachokiona kwa sababu dili limeshafanikiwa na dili limekuwa dili, tumefanikisha, basi kama vipi nikatia mchongo wangu na mimi nijitunzie.
Alafu sasa labda nikwambie kitu kimoja. Sawa?
Kabisa.
Unaposikia pesa, pesa ni kitu kimoja adimu sana. Alafu pesa inazunguka sehemu nyingi sana. Inapitia mikono ya watu wengi sana. Kwa hiyo pesa ni kitu ambacho kinatakiwa muda mwingine kiheshimiwe.
Basi sawa, nikatie changu, nikatie changu. Nikatie changu 50 jumlisha pale tunapiga, mimi nichukue 40, wewe uchukue shilingi 10,000 kwa sababu mimi ndo mwenye dili. Nipe 40 hiyo. Unajua mimi unanichanganya kweli. Unaitoa hiyo pesa, unaingiza mfukoni, unairudisha, inamaanisha hiyo hela wewe hapo huwezi kuhesabu au vipi?
Yaani hii ni pesa, lazima uhakikishe kwamba hii pesa ni pesa halali ya Kitanzania au inakuwaje?
Sawa, ndio.
Hizi ni pesa bwana wewe.
Ndio bwana, wewe nipe changu kwa sababu dili limeshaisha. Pesa unahesabu mara kibao kibao ya nini ndugu yangu?
Alafu yule jamaa kwa nini usingempanga akiwa na zaidi ya 50,000? Kwa sababu cha ajabu pale tumeenda tumekutana na 50,000 tu, ingekuwa hela zaidi ya 50,000.
Kabisa.
Maalum utaratibu ni mipango ambayo inapangwa na watu, au sio?
Kabisa kabisa. Sasa.
Yaani ndio vitu kama hivyo, sio vitu vya
Sawa baba, toa toa. Najua unataka kunitunza kama mwali, unanipa moja moja. Yaani wewe una mbwembwe sana. Unatunza moja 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 moja. Sasa ukitoa 5,000 5 mara moja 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 tutamaliza masaa 50 hapa.
Yaani
Hebu toa hela kwa pamoja bwana. Sasa unanipaje kwanza 5,000 tu, unanitunza, unakuja unanitunza? Ah ah, hiyo haipendezi bwana. Mimi naye tumepeana madili, madili yameshaisha, tupeane muda wa kupeana maokoto ndo huu. Nipe hayo maokoto yangu, nisepe zangu mimi saizi.
Wewe unataka nini?
Bado hela hapa baba, bado. Kwa hiyo shilingi 5,000 baba, dili lilikuwa 50,000, umepiga 50 na mimi nilijua pale mule ndani ipo shilingi 50,000. Kwenye begi kuna 50,000 na mimi nilikupanga kama mule ndo kuna shilingi 50,000 na nimekuelezea picha lote, na kweli picha umelicheza na hela umechukua. Basi nipe mimi 40, wewe baki na shilingi 10,000. Unanipa shilingi 5,000. 5,000 ya nini mimi ndugu yangu? Hii 5,000 nitaifanyia nini? Yaani dili kubwa. Nimeumiza kichwa, kichwa kimefanya kazi. Alafu hakijafanya kazi kichwa hiki tu, hadi kichwa changu cha chini nacho kimetumia kufanya kazi.
Oh.
Sasa wewe unanipaje shilingi 5,000?
Sasa lile dili mimi nimelifanya. Alafu lile dili nimefanya kimakosa. Kwanza nimevunja sheria kwa kujiita mimi FFU. Ikitokea hapa nakuja nakamatwa, naambiwa wewe kwa nini umejifanya FFU? Umoja wa Mataifa unakuja hapa, CIA, SDI wanakuja hapa, kwa nini umejifanya FFU? Na kamatwa naweka gerezani. Utanisaidia wewe kutoa rushwa?
Kwa hiyo wewe unatakaje? Naona kama unataka kunitisha afu unataka kunifanya mimi nikuogope. Wewe unatakaje? Kwani wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Wewe unaniweza? Yaani wewe usinichukulie nipo. Poa, mimi sio kolo. Mimi mwenzako kwanza nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Kama ulikuwa unijui, ngoja nikutambulishe mimi ni nani. Mimi hapa nishafanya kazi nyingi sana huko long time ago.
Basi sawa, basi sawa baba, basi sawa.
Alafu nikwambie kitu, mimi ndani namiliki gobole ambayo nilikuwa natumia kupigia tembo. Mimi naweza nikakukatakata kama tembo tulivyokuwa tunamkatakata. Nishafanya madili sana meno ya ndovu nini, kitu cha ajabu.
Basi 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 sawa sawa baba kamanda, sawa kamanda, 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 kamanda. Sawa, nipe changu baba. Nipe langu.
5.
Nipe langu. Eh?
5,000. Kama hutaki nakupiga gobole alafu tunamaliza ushahidi.
Hamna. Hamna baba, hamna baba, usinipe shilingi 5,000, 5,000 mwanangu, mtu mzima kama mimi midevu kama hii 5,000 mimi nitapeleka wapi baba? Inaisha sasa hivi tu. Nipe bwana kidogo kahela kanachoeleweka. Sawa baba, umeshinda wewe. Kwa sababu che wenyewe wanasema mpira umecheza wewe na wewe ndo namba 9, umeshinda baba, umepiga kwenye goli. Umeshinda wewe. Nguvu yote unayo, JKT kanisa la Roma lile wewe umepita kule, umepiga sana. Yaani wewe utaonekana mwamba. Alafu katika kitu ninachokugundua, wewe kanisani unaendaga sana ila unafuata mademu.
Bana.
Eh.
Kwa sababu umekataa hela mwenyewe mimi sikupi.
Ah, ndugu yangu tusifanyane hivyo bwana.
Na huna cha kunifanya.
Tusifanyane hivyo. Mimi hapa mimi kweli ndio sina cha kukufanya chochote ila mimi wewe naye ndugu bwana. Mimi naye ndugu bwana. Tusikataane bwana. Ndugu na ndugu hawakataani. Ukitokea mchongo mwingine nakupa.
Sasa kwa sababu wewe mimi mshikaji wangu afu mwana, afu na hii kazi tumeifanya kiubishi, sawa eh?
Eh, eh, eh,
Kama hutaki nini tunaridiana vile vile.
eh.
Shika tena. Yaani shika tu 10,000.
Ila mwanangu umenipiga.
Sijakupiga hapa, nimepigwa mimi kwa sababu akija CIA kunikamata hela za kuonga mimi nitatoa wapi?
Basi sawa, haina shida kidogo 10,000 na nikutafuta machozi.
Eh.
Ila mimi nakwambiaje, yule boya umemweza sasa.
Eh.
Kwanza kitu kilichonifurahisha yule boya kumweza.
Eh. Ndio.
Ngoja nikwambie kitu.
Eh.
Kwenye dili lingine, sawa, likitokea dili la kubakwa, lazima wewe nikuchukue ukabakwa.
Eh. Ndio. Eh.